Sawazisha, lakini hatimaye hatukuzitumia, basi mechi kaisha hivyo hivyo. Tumepata goli moja tu, kwa hiyo tumepoteza mchezo. Nasema tumepoteza pointi tatu muhimu. Kisha kucheza ile formation ya mwanzo, tukacheza formation nyingine, tukasimamisha mastriker wawili na midfield tukanacheza na wawili, captain na yule mwingine alioingia. Kwa hiyo kikubwa naona ndo tukawini hapo, kwa sababu Yanga mwanzo walikuwa wanacheza na midfield wengi na mipira mirefu walikuwa wanapiga. Kwa ukiangalia hata mwenyewe performance ipo, unaona wachezaji wangu kipindi cha pili ndo wame possess kutaka kurejesha. Kwa hiyo unaangalia timu ilikuwa inaongoza wakawa wanazuia. Kwa hiyo mimi nafikiri performance iko, tumekosa tu winning game, yani hatujapata point, lakini ulikuwa umeona wametutangulia, ndio kikubwa ambacho kwa tumekimisa. Lakini ukiangalia wachezaji bado walikuwa na power ambayo walikuwa wanaweza kucheza dakika zozote ambazo walikuwa wanaweza kucheza kupata magoli mengine ya kusawazisha. Siwezi kusema neno la mwisho, labda kuna mwingine anaweza akauliza swali. Kwa hiyo ninachowaambia mashabiki wa Mtibwa wasikate tamaa. Hii ni marathon, mechi ya kwanza tumepoteza na Yanga. Kwa hiyo kuna mchezo mwingine, hakuna time hapa. Kuna siku mbili, ya tatu ya nne unacheza tena game.